Bangi, hakuna aliyezaliwa na kunywa pombe, hakuna aliyezaliwa kahaba, hakuna kijana aliyezaliwa ni mwone anatembea na wanawake wengi, hakuna mtu aliyezaliwa anasaliti ndoa yake. Kila mtu alizaliwa na tabia njema, kila mtu alizaliwa na matunda mazuri, kila mtu alizaliwa akiwa hana matusi mdomoni, alizaliwa akiwa sio mwongo. Wakati anazaliwa, alizaliwa kila mtu alimuona vizuri, ila tatizo, hebu sema tatizo. Tatizo, mwanadamu anazaliwa roho yake ikiwa haijapona, roho yake ikiwa na mlango wa shetani kuitumia, roho yake inakuwa iko wazi, shetani anaingia, anaanza kumbadilisha mwanadamu taratibu, anaanza kuingiza tabia zake, anaanza kumwambia, anampeleka kwa marafiki wanaovuta sigara, anaanza kujifunza sigara taratibu, anamuunganisha na watu wazima wanaojua kutukana, anajifunza matusi taratibu, anaanza na kwa matusi madogo, anafuata matusi makubwa, anakuwa mtukanaji, anaanza uongo taratibu. Akiwa mtoto mdogo, umekomba mboga sijakomba, umeiba shilingi 100 sijaiba. Anaanza kujifunza uongo na wizi taratibu. Anavyozidi kukua, anaanza kuunganisha na vijana ambao ni wazinifu, anaanza kujifunza kuzini, anaanza kujifunza uasherati, anaanza kujifunza tabia mbaya, anaanza kukutana vijana ambao wanatumia smartphone zao vibaya, naye anaanza kutumia smartphone vibaya, anaingia kwenye WhatsApp, Instagram, baadaye anaingia sehemu ambazo zinaharibu tabia njema. Mwanadamu matendo yake yanaanza kubadilika taratibu. Wewe mama, sikia habari njema, ukuzaliwa hivyo, iko namna ulizaliwa. Ukuzaliwa mbea, ukuzaliwa ukisengenya, haukuzaliwa ukiwa na maneno mengi kinywani mwako. Na ndio maana ndoa nyingi leo hii haziko salama, kwa sababu wamama wao wana maneno mengi. Mwanamke ukuzaliwa hivyo, ulizaliwa ukiwa mtaratibu, mstaarabu, haukuzaliwa mgomvi, ila matendo yako yanabadilika taratibu jinsi unavyozidi kukua, maisha yako yanazidi kubadilika jinsi umri unavyozidi kuongezeka. Leo hii ni mwongo, leo hii ni mtukanaji, leo hii ni mzinzi, leo hii ni mwasherati, leo hii hata kama una dini, lakini bado matendo yako ya sirini bado hayaeleweki. Lakini nimekuja kukutangazia, hata kama ulimwengu ulikubadilisha, ukakufanya uwe na tabia mbaya, ukakufanya na matendo yasiyofaa, bado lipo tumaini, bado lipo jina la Yesu linaweza kukurudisha Edeni, likurudisha Edeni, uwe na tabia njema mwanadamu. Bado lipo tumaini, bado ipo nafasi ya pili. Maadamu unaishi, una nafasi ya kumrudia Mungu wako, una nafasi ya kutubu. Haleluya! Bado unao nafasi ya kutubu. Kama unanisikia ukiwa popote, rafiki yangu, bidhaa mpya imekuja, si ndivyo? Safi sana. Hata kama unanisikia popote, nikupe habari njema. Sauti inapofika, Biblia inasema ya kwamba kondoo anasikia sauti ya mchungaji. Ninaamini nyinyi wana wa Mungu mnaisikia sauti ya Mungu, na yuko mtu anaisikia sauti ya Mungu sahihi. Bwana afungue masikio yako ili upate kuelewa ya kwamba ipo nafasi ya pili. Ulimwengu umekubadilisha, hiyo sio tabia yako, ni ulimwengu umekufundisha. Hayo matendo umejifunza mwanadamu, wala kuzaliwa hivyo, lakini ipo nafasi ya pili. Mungu anaweza kukubadilisha, akakurudisha katika tabia njema, akakurudisha ukapendwa tena na ulimwengu, kila mtu akatamani kuwa na wewe. Bado ipo nafasi ya pili ya kubadilika, ukawa mtakatifu tena. Mwanadamu unapenda kuwa mtakatifu, mwanadamu unapenda kuwa hai, mwanadamu unapenda kwenda mbinguni, lakini leo hii hausikii kwenda mbinguni tena, wala husikii kwenda mbinguni tena. Oh, kwa nini? Kwa sababu roho yako imekufa tayari, lakini lipo tumaini, unaweza kuwa mtakatifu tena. Ninakwambia hata kama uliokoka kurudi nyuma, maadamu unapumua, ipo nafasi ya pili tena. Oh, una nafasi ya pili ya kuwa mtakatifu tena. Hata kama ulipoteza ndoa yako kwa sababu ya tabia mbaya, ipo nafasi ya pili. Oh, lipo tumaini mwanadamu. Natangaza lipo tumaini la kurudia tabia njema, la kurudia tabia njema. Okoka leo, ni Yesu peke yake ndio ana uwezo wa kukurudisha Edeni, wa kurudisha kwenye tabia njema, kukurudisha kama mtu mzuri tena. We mlevi umenisikia, hauwezi kuacha pombe pasipo jina la Yesu. Umekunywa madawa ya kulevya, hata ukivuta namna gani, ila jina la Yesu, jina likija ndani mwako linakubadilisha.
Walikuwa makahaba, leo hii wanaimba kwaya. Ukahaba walishauacha, liko jina la Yesu, wana ndoa zao. Wako vijana walivuta bangi. Nina rafiki yangu alikuwa akivuta bangi huku akiimba hip hop yo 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 yo. Mwaka jana 2016 tumesherehekea graduation yake, amemaliza chuo cha Biblia, havuti bangi, anahubiri Injili. Alivuta mpaka akawa kichaa. Ipo nafasi ya pili, iko nafasi ya pili. Unaisikia sauti binti? Ewe binti, sikia, hata kama ulipoteza ubinti wako, Mungu anaweza kukupokea hivyo hivyo, akakupa mume wako. Ipo nafasi ya pili, kama ukiokoka, kama ukiokoka, kama ukimpokea Yesu, arudishe heshima yako. Heshima yako bado ipo maadamu unapumua, ukilikubali jina la Yesu, jina ambalo lilipoingia Galilaya, oh, watu walikusanyika, mapepo yalikimbia. Alipoingia Kapernaumu, oh, alipoingia Kapernaumu vipofu wakaona. Alipoingia Dekapoli kiziwi na bubu wakasikia. Oh, alipoingia Yesu, alipoingia Tiro na Sidoni, alipoingia kila mahali, miujiza ilitendeka. Oh, Yesu Kristo, Yesu Kristo namzungumzia Yesu ambaye Pilato hakuona kosa ndani mwake. Namzungumzia Yesu ambaye waliweka jiwe, ila kesho akainuka akahubiri Injili tena, siku 40 akatembea akihubiri Injili. Huyo ndio Yesu ambaye atakupa nafasi ya pili, atakupa tumaini jipya, atarudisha maisha yako uliyopoteza, atarudisha amani yako uliyopoteza, atarudisha ndoa yako uliyopoteza, atarudisha ujana na ubinti wako uliopoteza. Nazungumzia jina la Yesu, nazungumzia jina la Yesu ambalo Petro alipolitamka, oh, watu walifufuka. Paulo alipolisema, oh, mapepo yalikimbia. Nazungumzia jina la Yesu ambalo Yohana alipolitamka, oh, kifo kilikimbia. Nazungumzia jina la Yesu ambalo linalihubiri kila mahali, watu wakifunguliwa na kuponywa. Hilo ni jina la Yesu linalobadilisha mamia ya watu, mamilioni ya watu duniani. Lipo tumaini. Haleluya! Bado lipo tumaini, tumaini bado lipo mwanadamu. Haijalishi umechoka namna gani, tunamhubiri Yesu asiyeshindwa, ambaye alipoingia kwenye harusi ya Kana, oh, divai iliisha, ila Yesu Kristo alibadilisha maji machafu, oh, yakawa divai mpya. Maana yake akiingia kwenye maisha yako anabadilisha tabia mbaya, anakufanya uwe mtu mwema, anaondoa dharau, anakuwekea heshima, anaondoa utasa, anaweka watoto, anaondoa kiburi, anaweka utii, anaondoa manung'uniko, anaweka amani, anaondoa huzuni na vilio, anaweka vicheko. Alipoingia harusi ya Kana, maji machafu yalitii jina lake. Nakwambia, hata kama tabia yako ilishindikana mwanadamu, tabia yako ilishindikana, wakakuona hufai tena, wakakuona wewe hutozaa tena, walikuona kwamba usiku ukilala haulali vizuri, ukaona ndo maisha yako. Wewe, sisi usiku hatulali, sisi kwetu mwezi wa saba tunakufa. Wewe, sisi kwetu vifo kawaida. Oh, haya magonjwa, hiki kichwa cha bibi aliumwa, hata babu aliumwa. Oh, njoo, lipo tumaini. Hata kama aliumwa bibi, wewe hautaumwa. Hata kama asma ilimuua bibi, wewe haitakuwa. Hata kama kisukari kilimuua baba, wewe hakitakuwa. Lipo tumaini. Hata kama ndugu walikufa masikini, ninakumbuka wakati wa Musa walikaa utumwani miaka 400, wazee walikuwa watumwa. Ilifika siku moja Mungu akatangaza tumaini, akamwambia Musa, ondokeni nchi ya utumwa hiyo Misri. Wakaondoka. Hata kama wazee walikuwa masikini, umasikini uliwanyonga, wakafa kwenye huo, wakafa kwenye taabu na dhambi. Wewe bado lipo tumaini, maadamu unaishi, oh, unaweza ukamrudia Yesu akabadili maisha yako, akabadili maisha yako, akaondoa historia. Haleluya, haleluya, haleluya! Ah! Nampenda Yesu wa Galilaya. Alipoingia kwa Gerasi akamkuta kijana ambaye pepo ziliingia ndani mwake, akawa kijana mpaka na mawe, ameacha nyumbani kwao, ameenda kulala makaburini. Wako watu wamevuta bangi mpaka wameacha nyumbani, wanalala stendi, wanalala Kariakoo na Ubungo.
Sisi ni jeshi, haijalishi mapepo yalikuwa ni jeshi kubwa, ila Yesu, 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 Yesu alipoingia mapepo yakakimbia, mapepo yakasema, oh, tuhurumie, siku yetu ya hukumu bado, oh, tuambie tuwaingie nguruwe wale. Akaambia nendeni ili huyu awe salama. Nikwambie, mapepo yaliyokutesa hayo sio fungu lako. Huo masikini na utasa, hilo sio fungu lako. Hao waliokupa, oh, leo ni siku ya mwisho. Huo uchawi sio fungu lako. Walikurithisha kina bibi, leo hii uchawi huo waachie wakina bibi, kimbia kwa Yesu. Huo uganga sio fungu lako, waachie uganga wa kina bibi. Huo uganga ulio nao, kama umeurithisha, kama umeulisa, umeununua, leo hii sema ni mwisho, lipo tumaini. Huo uchawi uache, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Yesu. Ninakwambia mchawi na wewe mganga, kimbia kwa Yesu. Uchawi hauna dili. Yesu akija utachoma moto. Uchawi hautakusaidia, uganga hautakusaidia. Oh, haleluya, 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 haleluya. Nilienda kuhubiri mji fulani, huo mji nilienda kuhubiri Chalinze. Nimefika Chalinze nikiona hubiri Injili, tunaenda nyumba kwa nyumba. Bibi mmoja akampokea Yesu. Yule bibi alipookoka, nikaenda kumtembelea nyumbani kwake. Nilipomsalimia, nampa mkono, bibi anatoa mkono, nampa mkono, bibi anatoa mkono. Naambia bibi, unaogopa nini? Ananiambia kijana, panasikia moto, natamani galegale kwenye mavumbi. Nikaambia moto wa nini bibi? Akaniambia nyumbani kwangu humu ndani unapopaona nina madude nimeyaweka. Nikana madude umeyatoa wapi? Akasema niliachiwa na mama yangu, mama yangu naye aliachiwa bibi yake. Nikamwambia bibi, hayo leo yanaondoka. Yule bibi akaacha uchawi, oh, akaingia kanisa la EAGT, akaanza kulitaja jina la Yesu. Ninakwambia inawezekana, hata kama umeroga sana, saa ya kuroga imekwisha, ni saa kukimbia kwa Yesu. Saa ya kuroga vijana imeisha, saa ya kuroga wazee imeisha, ni saa kukimbia kwa Yesu. Saa ya kuroga mtaa imeisha, ni saa kukimbia kwa Yesu. Raboshe kata, oh, saa ya kukimbia kwa Yesu, bado lipo tumaini. Tumaini bado lipo. Nasema tumaini bado lipo. Nafasi ya pili bado unayo. Maadamu unaishi, unaweza ukamrudia Mungu. Ngoja niseme jambo la mwisho, niseme kwa taratibu sana, ili kila mmoja apate kuisikia sauti hii. Petro anasema ya kwamba yule mtumishi Yesu ambaye ninyi mlimkataa pale Pilato alipotaka mfungulie, mkaamua kumchagua muuaji, mkamkataa Yesu. Ninajua umefika hata leo hujaokoka kwa sababu umemkataa Yesu, kwa sababu umekataa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na wana wa Israeli Wayahudi wakamkataa Yesu, wakasema mfungulie Baraba, wakasema mfungulie Baraba. Baraba alikuwa ni muuaji. Mwanadamu anakimbia maovu, anakataa matakatifu. Wakasema tufungulie Baraba. Mwanadamu amefika sehemu mbaya kwa sababu ya maamuzi aliyoyafanya. Maamuzi ya kumkataa Yesu ndio amekupelekea hata leo wachawi wanakutesa, magonjwa yanakutesa, maisha yako una fedha ila hauna tumaini, una hela ila hauna amani, una kila kitu ila hauna amani. Inawezekana una ndugu lakini hauna amani. Maisha yako umeona chochote unachofanya unaona hakiendi, biashara yako unaisukuma ila bado unaona kama haiendi. Maisha ya dhambi yanatesa maisha yako. Oh, kwa sababu ulichagua kumkataa Yesu, ukasema Yesu sikutaki. Lakini Petro anasema ya kwamba mlimkataa Yesu mkaamua mchague yule muuaji Baraba, lakini Yesu leo hii huyu kiwete amepona, huyu kilema amepona kwa nguvu za Yesu.
Ya pili bado ipo. Hata wakati ambao Petro alimkana Yesu, bado Petro alipoomba msamaha, Mungu akamsamehe. Petro akahubiri Injili, akawa ni mtume aliyesikilizwa mpaka na mitume wengine. Ninakwambia ya kwamba haijalishi ulimkana Mungu mara ngapi, ulitenda dhambi mara ngapi, ulilikataa jina la Yesu, ulikataa kuokoka, ninakwambia hata katika zama za leo, maadamu unaisikia sauti hii, bado unao nafasi ya kurudi kwa Yesu, unao nafasi ya kurudi kwa Mungu, unao nafasi mwanadamu. Yesu alikuja ili mwanadamu apate kurudi Edeni. Hata kama ulimwacha Yesu ukarudi dhambini, bado maadamu unaishi, oh, ipo nafasi ya pili mwanadamu. Leo hii ninatangaza maisha yako kama uliyachezea, maisha yako kama ulimkataa Yesu, ukakataa kuokoka, oh, ndio maana umefika hapo ulipo. Tabia yako na matendo yako haviendani. Matendo yako unajua kwamba yanamchukiza Mungu, ila ninakwambia mwanadamu ya kwamba bado tumaini la pili lipo, bado lipo tumaini. Unaweza ukarudi kwa Yesu leo akakupa maisha mengine, na wewe uliokoka nakwambia ya kwamba maadamu umeokoka, tumaini bado lipo. Mambo ambayo Yesu aliahidi, yeye ni mwaminifu, lazima yatimize. Na nakwambia na wewe pia, hebu ungana na ahadi hii ambayo Mungu ametuahidia ya kwamba siku ya mwisho itakapofika, oh, hatatuacha duniani, tutaenda naye mbinguni. Lakini alituambia tutakuwa na amani ambayo ulimwengu hauwezi ukatoa. Amani ya Yesu hauwezi ukaipata popote. Amani ya Yesu haipatikani kwa mume wala mke, maana amani yake ni ya milele, wala haina makwazo wala mauti, wala haina udanganyifu. Yesu ni mwaminifu, tena ni mkweli, na ndio maana hata kifo chake alikufa ili tupate uzima. Alipofufuka, oh, tukapata kuzaliwa upya.